Nimetafakari jambo moja rafiki yangu, mi naomba uangalie hii karatasi vizuri.
Kuishi nawe ni furaha yangu.
Nikiuliza umeona nini kwenye hii karatasi, bila shaka utaniambia kwamba umeona hako kapointi tu ambako sio nyeupe. Lakini karatasi kiukweli parti kubwa sana, yani ni nyeupe. Lakini ukiuliza umeona nini, utasema tu kwamba umeona hako ambako sio nyeupe. Hivyo hivyo katika maisha kuna mambo mengi sana mazuri ambayo yanafanyika katika maisha yetu ambayo Mungu anayafanya. Lakini wakati unaweza ukawa na shida moja tu, unaweza ukawa na tatizo moja tu, inakufanya usahau mengi mazuri ambayo Mungu amekutendea. Mi nataka nikwambie tu rafiki yangu ya kwamba jua kuhesabu mazuri mengi ambayo Mungu amekutendea na umwambie asante. Inawezekana una shida kubwa sana ambayo imekusumbua, una tatizo, una magonjwa ambayo yamekusumbua, lakini yasikufanye ukaacha kumwambia Mungu asante kwa mengi mazuri ambayo amekutendea. Tangu umezaliwa mpaka hapo ulipo, mazuri ni mengi sana kwenye maisha yako, lakini mara nyingi unakuwa unahesabu tu ubaya moja au tatizo moja ambayo imekusumbua, ndio unajifocus hapo sana, ukaacha kushukuru kwa ajili ya mazuri mengi. Nikakumbuka mfano wa mtu mmoja ambaye alikuwa maskini, amekosa chakula. Huyu maskini alipokuwa na tafakari, akaona mtu mwenye wazimu. Akasema ndani mwake, akasema hata kama mimi ni maskini, lakini afadhali nina akili zangu timamu na nina nguvu, nina afya, naweza nikatafuta tu na nitapata. Akamshukuru Mungu. Na huyu mtu mwenda wazimu naye alipokuwa hapo anaangalia, akaona mgonjwa ambaye alikuwa mahututi anapelekwa hospitali kwenye ambulance. Akasema ndani mwake, akasema hata kama mimi naokota vitu kwenye jalala, lakini mimi nina afya, kwa hiyo na mimi namshukuru Mungu tu. Huyo mgonjwa alipofikishwa hospitali kwenye chumba cha wagonjwa mahututi, akawa anapumulia oxygen. Ndugu zake wakaona watu wengine ambao wamefariki wanapelekwa mochwari, wakamshukuru pia Mungu, akasema hata kama ndugu yetu anapumulia oxygen, lakini sababu tu ana pumzi ya uzima, tunamshukuru Mungu sababu tunaamini ya kwamba uponyaji unaweza ukatokea kwenye maisha yake. Rafiki yangu, nataka nikuambie tu ya kwamba inawezekana unapitia magumu, unapitia hali mbaya sana, au ndugu yako ni mgonjwa kabisa, hauna matumaini ya kwamba anaweza kupona. Nakuambia tu ya kwamba mshukuru Mungu sababu tu ana pumzi ya uzima. Ninakuambia kwamba chochote kinaweza kikatokea katika maisha. Usikate tamaa wakati una pumzi ya uzima. Nakuambia kwamba jambo lolote nzuri linaweza likatokea katika maisha yako. Acha kunungunika, acha kulia sababu ya matatizo yako, lakini mshukuru Mungu hata kwa pumzi ya uzima ambayo uko nayo. Ndio maana Daudi anasema, e nafsi yangu msifu Bwana na usisahau mema yote aliyokutendea. Daudi sio kwamba hakuwa na matatizo wakati amesema hili neno, lakini amejaribu kwanza kusahau matatizo yake, akaambia nafsi yake msifu Bwana kwa mema. Na hata kama una mabaya ambayo yako katika maisha, lakini kwa mema msifu Bwana. Nakwambia pia msifu Bwana hata kwa mabaya, hata kwa matatizo, hata kwa yale magumu ambayo unapitia, msifu Bwana. Atafanya jambo katika maisha yako, sababu bado una pumzi ya uzima. Mshukuru tu Bwana, atatenda kwa ajili yako, kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu.